Ni kumetokea baada ya mechi ya Azam ilianza Pamba kule Mwanza, washabiki wetu wametaharuki, wamekuwa na hasira. Hata pale uwanjani juzi pia haikuwa nzuri sana. Nafahamu mashabiki wetu wanakerwa na hili jambo, nafahamu kuna vitu vinajitokeza, nafahamu wameona yanayotokea, lakini naomba tena niwasihi sana mashabiki na wapenzi wa Simba, naomba watulie, wawe na amani, wasilete tafrani, kwa sababu mwisho wa siku ikileta tafrani inakuwa sio afya kwa klabu. Sisi Simba ni klabu ambayo tunaweka mpira wa miguu mbele sana. Ni klabu ya watu wema, watu wastaarabu. Najua mpira una hisia kali, lakini naomba niseme kwamba tuache tafrani, tupunguze jazba. Sisi bodi nzima, viongozi, hili jambo tunalishughulikia na tumeandikia mamlaka, tutakutana nao mamlaka zinazosimamia mpira kuweza kujua hizi changamoto ni kwa nini zinajitokeza mara kwa mara. Niwapongeze mashabiki. Unajua mechi za Simba zimekuwa na figisu sana, hasa hizi mechi kubwa. Mechi ya kwanza ghafla tu tuambiwa tunaenda kucheza Zanzibar, sababu kulikuwa na mashindano ya Qurani, lakini huko nyuma yashafanyika mashindano ya Qurani yanaisha saa 7, saa 8 mechi inachezwa usiku. Tena kwa wakati wa Ramadhani mechi inachezwa saa 2, mashindano yanaisha saa 7, lakini watu wakaamua kuhamisha tu, tukaenda kucheza. Mechi hii pia nasema imehamishwa kwa sababu kuna mashindano ya Qurani. Tuliwasiliana na BAKWATA wakasema sisi mashindano yetu yanaisha saa 7. Kwa hiyo mpira unaweza kuchezwa. Tukaambia wenzetu, jamani, mashindano ya BAKWATA yanaisha saa 7, ya Qurani yanaisha saa 7. Kwa nini tusicheze mechi hii ni saa 1 usiku? Lakini wakang'ang'ania lazima ichezwe kule. Unaona? Wakaenda kuweka kiingilio kikubwa ambacho tunaomba baadaye bodi ya ligi tunaomba regulate hii kitu. Lakini kuna baadhi hata mashabiki wetu wakiwa na tiketi wameshindwa kuingia, wanasema uwanja umejaa. Wenyeji wamekata tiketi, baada ya mashabiki wamezuiwa kuingia, uwanja umejaa. Kwanza niwapongeze wana Simba pamoja kwa kiingilio kikubwa cha chini ambacho pengine kiingilio kikubwa katika historia ninachokumbuka ni cha Taifa Stars na Brazil, ndio kiingilio cha chini kilikuwa 30,000. Kando na hapo haijawahi kutokea kiingilio cha chini cha mechi kakawa 15,000. Lakini pamoja na hayo wamekuja kwa wingi kuweza kushangilia timu yao. Lakini ndio hivyo, wengine wamekosa nafasi. Tunaomba baadaye mamlaka ili jambo inaliangalia sana la kufanya regulation ya vitu viweze kwenda sawa. Kwa hiyo nasihi mashabiki wetu, mashabiki wema, mashabiki wenye urevu wanaopenda sana timu yao wawe na amani na watulie. Viongozi, bodi tunaifanyia kazi ya malalamiko ambayo yamejitokeza siku za karibuni. Kwa kifupi hayo ndio yalikuwa ya kwangu makubwa. Hayo ndio yalikuwa ya kwangu makubwa. Na sasa nakaribisha maswali. Hawezi kuingia. Kwa hiyo ligi ni mali ya TFF, ni product ya TFF. Matches mwenyeji wa mechi anapendekeza, anafanya lolote, lakini kuregulate inatakiwa mamlaka iregulate. Mamlaka iweze kuregulate hivi vitu viendane na wakati. Vinginevyo huko tunakuelekea, kwa sababu kusha set precedent kwamba mwenyeji anapanga viingilio, mark my word, itakuja kutokea hapa mechi fulani nasema hapa leo kiingilio 200,000, usinipangie, mimi ndio mwenyeji. Kwa hiyo sio jambo ambalo linaweza kwa hiyo ni vizuri bodi ya ligi wakawa ni regulator wa hivi vitu hivi kwenye uhalisia. La pili, sisi hatuna ugomvi na idara ya uhamiaji. Ndio maana nasema sisi tuliona kumbe kuna mchezaji anaweza kaa mwaka akapata uraia, tuliandika barua kwamba na sisi kuna wachezaji wetu wanataka kubadilisha uraia, lakini hatukujibiwa barua mpaka leo. Sisi uraia ni mamlaka ya serikali watoe. Lakini sisi kwenye mpira una sheria zake na kanuni zake. Na uzuri kanuni ya ligi zenyewe za TFF Za 2025 zinasema mchezaji mzawa na mgeni. Mchezaji mzawa anatambulika mchezaji kwa national passport yake au national ID, lakini bracket awe mzawa. Sasa kama mzawa Kiingereza ni indigenous, nenda kafungue nani kamusi au Google kamusi, mzawa maana yake nini? Ni indigenous original, aliyezaliwa pale. Damaro hawezi kuwa mzaliwa pale. So kanuni zenyewe za TFF zinasema hivyo, na kamati haikuwa jiaddress kwenye hilo jambo, haipo. Nenda kafanye ka Google, nenda even kwenye nani za statute za FIFA. ID ya mchezaji anapoanza kucheza mpira, kishaingia kwenye mfumo inatolewa moja, natakiwa move nayo kokote tunakwenda. Hivi tunavyoongea, ID ya Damaro aliyokuja nayo Tanzania na hii anayocheza nayo Yanga ni tofauti. Kwa hiyo Damaro ana ID, FIFA ID mbili. Hii ni fraud. Nimejaribu kuangalia kwamba hairuhusiwi. Kwa nini amekuwa na mbili? Ni kwa sababu ni fraud. Sasa tunataka tueleze hayo imekuwaje, hilo hawajalijibu. Kwa hiyo tumeomba review wayajibu hayo, kwa sababu hayo ndio tutakwenda nayo CAS. Lakini hili lingine tunalohisi kwamba kuna vitu haviko sawa, tutaandika FIFA pia wafanye uchunguzi, kwa sababu kwenye whistleblowing policy ya FIFA ukiripoti kitu ambacho unahisi can bring the game into disrepute, wanakuja kufanyia kazi. Kwa hiyo tutaripoti FIFA waje wachunguze. Why FIFA ID mbili? Why? Unataka kukiuka nini? Unataka kuruka nini? Kwa hiyo sisi okay, serikali na mamlaka yake imetoa, ina sababu zake, ingawa zinashangaza kidogo kwa mcheza mpira. Maana Damaro amekuja Tanzania kucheza mpira, sio kama na biashara nyingine. Alafu hawezi kucheza national team. Okay, this discretion yao, pengine kuna sababu nyingine ambayo si hatuijui kwa nini wamempa uraia, lakini hawezi kucheza national team. Na wengine wamempa uraia acheze club, which sounds well, haizungumziki vizuri kwamba unampa uraia mtu ambaye ana chini ya mwaka alafu hawezi kucheza timu ya taifa, lakini anaweza kucheza club. How? Lakini mamlaka ya watu sisi tuko kwenye mpira, kwenye kanuni zao za TFF, lakini pia kwenye kanuni za FIFA. Hiyo ndio tunazungumza.